Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Nzoia, Wanjala Makokha, amesema wamekuwa wakipunguza madeni, akiwahakikishia wakulima ambao wamekuwa wakitoa lalama zao kuwa watalipwa.
Wakati tulichukua hatamu za uongozi, kulikuwa na malimbikizi ya madeni ya hapo awali. Nilipata deni la milioni 8.1 la mwaka wa serikali wa 2017-2018 na deni la milioni 170 la mwaka wa 2019. Lile la 2017-2018 tumeshamalizana nalo, na katika malimbikizi haya ya milioni 170 tayari tumelipa milioni 76 kwa deni la hapo awali. Kwa hivyo hii ni changamoto. Tunafanya ile tunasema careful balancing.
Aidha, Wanjala amesema wakulima watapewa kipaumbele kwa kila hali kuhakikisha mazao zaidi ya miwa, huku akiwataka kutumia mbegu iliyo bora.
70% ya miwa ambayo tunahitaji kama kiwanda tunaipata kutoka kwa wakulima. Tuko na njia kadha wa kadha ambazo zinaweza zikatusaidia tupate wakulima kuzalisha miwa kwa wingi. Njia ya kwanza ni malipo kwa wakulima, na malipo kwa muda ambao unafaa. Na tumefungua milango yetu wazi, ikiwa kuna mkulima ana tatizo, ana haki kuja kuwasiliana na sisi kuhusu swala la malipo. Swala la pili ambalo litatusaidia tupate miwa ya kutosha ni kuhimiza upanzi wa miwa, na tumeeleza wale ambao wana mashamba, haswa wale ambao wana mashamba ya kiasi cha kadri na yale makubwa, kwa sababu upanzi wa miwa unahitaji shamba kubwa kiasi. Hao ndio tunaendelea kuwahimiza kwamba wapande miwa na tunawapa mbegu. Vile tunavyoongea kwa sasa tuko mbioni kuanza kuwapa mbolea
Wakati huo huo, amebaini kuwa kiwanda hicho kimeweka mkataba na shirika la reli kufanikisha usafirishaji wa sukari miji mbalimbali, hatua anayosema itapiga jeki kilimo cha miwa kwa kupata soko zaidi.
kupitia huu uhusiano na wenzetu wa Kenya Railways. Tutaongeza kiwango hicho pengine kifikia 8% na baadaye 10% kulingana na azimio la kampuni hii kwa mwaka uliopo. Na pia nieleze kwamba tuna bahati kwa sababu kima cha reli kinaingia hadi kwenye maghala yetu ya sukari hapa ndani. Kwa hivyo tutakuwa tunatoa sukari kwenye warehouse na kuweka moja kwa moja kwenye mabogi. Kwa hivyo hakuna gharama ya kupeleka sukari kwenye stesheni ndiposa iweze iwekwe kwenye gari la moshi.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kiwanda cha sukari cha Nzoia, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austine Wafula.